Naam, karibu mtazamaji wa Bwigane TV. Langu jina Cosma Constantino CEO. Tunazungumza michezo na leo tuko na habari za kimichezo. Niko na shabiki mwanachama hai wa Young Africans. Na si mwingine ni Captain, tutakwenda kuzungumza hapa kuelekea mchezo wao wa kesho pale Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal. Natazamia utakuwa mchezo wa namna gani vipi? Ni mchezo wa kwanza kabisa kati ya zile draw makundi ambao walipangiwa Young Africans na Al Hilal wameanza kukutana na faida kubwa kwa Young Africans, yuko nyumbani. Anazungumza nini Captain? Endelea kuungana nasi Bwigane TV. Captain, heshima kwako.
Yes. Poa, mambo?
Poa, kwema?
Kwema, upo?
Nipo, mambo yanakwenda.
Umenisusa, sijakuona muda mrefu.
Sijakususa, sema sijua mambo hapa na pale.
Okay.
Mwanza wapi? Sijui Simba alikuwa anacheza huko.
Okay, karibu. Haina shida, karibu sana.
Asante sana. Bwana, kwanza hongera kwa ushindi mkubwa ndani ya dimba la Mkapa na kufuzu mashindano ya AFCON.
Asante, tuongere sote kwa sababu sote ni Watanzania. Na mimi sikuwa na wasiwasi na ile game, nilijua tu tunafuzu. Kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo vya ajabu sana katika timu yetu ya taifa. Yaani kile ambacho nakitegemea wewe tutafanya, huwa hatufanyi, lakini kile ambacho hukitegemei ndio tunafanya. Hii juzi na Guinea imenikumbusha fainali moja ilifanyika Tanzania na Uganda, ilikuwa tukishinda ndo tunakwenda AFCON. Uganda akafa goli 3 hapo, Uganda wa moto akachukua goli 3 bila hapo, tukaenda AFCON.
Kama tulivyokutana naye Gine wa moto.
Kama Guinea wa moto. Tena da umenikumbusha kuna siku ulikuja kunifanyia interview ukaniambia bwana Leonel Ateba anasema yeye hamjui Baka wala hamjui Jobu wala nini, atafunga. Lakini nilikujibu nikakwambia kashacheza na nani, kawafunga kina nani? Nikamwambia huyu anajitekenya, anacheka mwenyewe, hajakutana na beki. Sasa yule wajuzi aliyemzuia yule mshikaji wa Ujerumani asipige bao, zile ndo beki bora Tanzania kwa sasa, Baka na Jobu. Yule jamaa anawasumbua sana wazungu Ujerumani huko, kila mechi anapiga mabao, lakini juzi kakaa hana hata shot on target.
Hakuna shoot on target.
Nakwambia chana Baka na Jobu bwana. Ya, nilifurahi sana, nilifurahi, nashukuru. Tumekwenda kwa mara ya 4 na mwakani mwaka 2027 tena tunaingia mara ya 5, tunaingia automatically kwa sababu sisi ndio waandaaji. Kwa nimefurahi sana, nimefurahi sana. Nafikiri kila Mtanzania amefurahi.
Kwa kweli pia nimefurahi. Bwana, kesho mna kibarua pale ndani ya dimba la Mkapa dhidi ya Al Hilal na tayari Al Hilal ishawasili hapa Tanzania na kocha Ibenge amefunguka mengi sana. Bila shaka umefahamu alichoongea kocha Ibenge, lakini tuanzie hapa kwanza. Unazungumza, unadhani utakuwa ni mtanange wa namna gani vipi?
Itakuwa mechi nzuri sana na ngumu. Na mechi itaamuliwa na mbinu za walimu. Ibenge na mwenzake Said. Kwa hiyo yes, ni mechi ngumu na nzuri. Al Hilal sio timu ya kubeza. Ni timu nzuri, ina uwekezaji mzuri. Nafikiri kipindi kile tumefika fainali ya shirikisho, tulitolewa na Al Hilal, tukadondokea fainali kipindi kile ambapo mashindano yalikuwa yanaruhusu hivyo. Sio sasa hivi, sasa hivi ukitoka umetoka. Yes, lakini ile tulitolewa na Al Hilal lakini tukafika shirikisho. Sasa ndio uone kwamba Al Hilal walikuwa wazuri. Walitutoa tukacheza shirikisho tukafika fainali. Kwa hiyo Al Hilal walikuwa wazuri kuliko timu zote ambazo tulicheza nazo shirikisho. Umeona Yanga ilikuwa wazuri pia. Tulitolewa shirikisho tukuchukua kombe kwa nini wanasema? Kwa kanuni. Kwa kanuni tu hapa walitufunga jamaa na sisi kufika kule tukawafunga, lakini ndio hivyo magoli ya ugenini yakawabeba jamaa. Hapa tunafikiri tupiga 2-1 I think. Kwa hiyo tukapiga 1-0, kwa hiyo wale kwa tangulia. Kwa hiyo Al Hilal Omdurman ni wazuri sana na advantage waliokuwa nayo ni kwamba Tanzania na wao ni kama nyumbani. Ni kama nyumbani kwa sababu wanapajua vizuri. Umeona, na walishaomba kucheza katika ligi yetu hapa kwa sababu kwao hakuna ligi. Umeona, walishaomba kucheza katika ligi yetu. Wanatujua, tunajuana na mwalimu wao wanatujua. Na Ibenge ni mwalimu mmoja mzuri sana wa mbinu. Alishachukua kombe ile la shirikisho akiwa na wale nani Waarabu wale Berkane. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mzuri. Kwa hiyo mimi nasema game itakuwa ngumu na game itakuwa nzuri. Nafikiri dakika 90 zitaamua. Ila kwa Yanga hii kama tutakosa majeruhi na wao ambao nimewasikia, tutakuwa tumekamilika.
Ana deni letu, atatulipa sasa hivi.
Kwenda mechi ya kisasi, tukiangalia mechi za mbili nyuma mjafanya vizuri.
Of course, mechi mbili nyuma tujafanya vizuri kwa sababu zile zilikuwa ni NBC Premier League. Hapa tunakwenda kwenye Champions League. Unajua NBC tunajuana sana, watu tunafika sana, watu wanafania sana. Lakini ukicheza na mtu ambaye hajui na wewe unaonekana siku zote hujui, lakini ukicheza na mtu ambaye mwenzako anajua utafanya vizuri zaidi. Mimi nafikiri Al Hilal watatulipa deni letu. Bado tuna kesi nao. Tuliwaambia Belouizdad hapa kwamba tuna kesi na nyinyi hatujamalizana.
Ndio.
Walikuja hapa wakala 4.
3-4.
3-4.
Maana yeye aliwapiga 3.
Ewa, wakaja huko wakala 4. Sasa tunawaambia Al Hilal pia bado tuna deni naye, ndo atakuja kutulipa.
Kisasi kile cha aliwatoa kwenye mashindano ya klabu bingwa msimu juzi.
Yeah.
Ndio mna kisasi mnalipa leo.
Wa anna alqisas haqqu. Waislamu wanasema kisasi chetu atatulipia kesho mapema sana. Yes.
Bwana Ibenge amefunguka, anatambua uwepo wa Prince Dube, Max Nzengeli, Pacome.
Game kwanza uzuri imepewa jina Dube Day. Na tunakwenda kumfungua Dube. Hapa katikati ya pita pita mambo mengi ya Kiswahili, Dube kama amefungwa, lakini sasa tunakwenda kumfungua rasmi. Ndio maana Ibenge ikamtaja, namjua Dube ni mshambuliaji bora sana kwa kutokea katika ligi yetu ya Premier League. Basi tu unajua mpira na mambo mengi, lakini Dube ni mchezaji mzuri sana. Na kama katajwa na Ibenge maana yake ni kocha mkubwa, lakini akajua kuna Ibenge, kuna Pacome, kuna Dube, kuna Maxi. Yes, ni kocha ambaye anawafuatilia Yanga, ndio maana anawajua hivyo kama wana wachezaji hatari. Kwa hiyo mimi nafikiri kesho Dube atafungua ukurasa wake na hao wengine wataendeleza furaha kwetu sisi Jangwani.
Al Hilal imekuwa kama kwao hapa Tanzania, na hivi karibuni msimu huu walishakuja, walicheza mechi ya kirafiki na Simba ndani ya KMC hapo.
Ya, walishakuja mechi ya kirafiki pia walicheza na nini ile inaitwa Kagame. Yes, wakatolewa na Red Arrows sijui kama sikosei finali. Unaona kwa ndio maana tangu nikwambia tangu mwanzo kwamba Al Hilal hapa kama nyumbani pia. Ya, lakini kibaya zaidi ambayo nimekisikia Al Hilal wanafanya mazoezi Bunju. Sasa na sisi ukitutajia watu ambao wana mahusiano na ubunju bunju, hatunakuwa tuko balaa.
Bunju kuna viwanja vingi.
Viwanja vingi wapi bwana, wao wajiita mashoga.
Iko Arena, iko Bunju hiyo Isamuyo.
Wao wanafanya Isamuyo haiko Bunju bwana, Isamuyo iko Mbweni. Wale wanafanya Bunju kwa hao mashoga zao. Sasa waambie hao mashoga zao wanafanyaga mazoezi sana kule, wakija taifa wanakula 5, wanakula 2. Sasa wao ndio umeenda kule kuungana nao. Sasa watatujua.
Mgeni afike mwenyeji apone.
Watatujua nakwambia, na kufanya kwao mazoezi Bunju watatujua. Afadhali wangefanyia kokote, lakini wafanyia Bunju, yani ndio umetuzidi kutuongeza kisasi. Wa anna alqisas haqq. Tutalipa kisasi.
Kama mna hasira vile captain.
Sana sana. Unajua tulikuwa tumeshaanza kujipata Yanga msimu ule ambao Al Hilal alitoa. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi Yanga iko nzuri zaidi kuliko kipindi kile. Ingawa kuna baadhi ya wachezaji kwao hawapo sasa hivi na sisi hawapo, mfano kama kina Mayele, Bangala, na Lomalisa, kipindi kile walikuwepo tukatolewa, lakini sasa hivi hawapo. Kwa hiyo na imani pia hata wao kuna baadhi ya wachezaji walikuwepo kipindi kile, sasa hivi hawapo. Sasa hivi tutawaonyesha, watatulipa kisasi chetu, watatulipa tu kesho, lazima iwe isiwe, iwe mvua iwe jua. Kesho ni mechi ya do or die, watalipa tu. Do or die, kufa au kupona, lakini kesho point 3 wanaziacha hapo. Yes.
Wamekuwa kama wanazoea Tanzania vile upande wa kupata matokeo Al Hilal. Hii kwenu haiwahofii?
Sisi hapa hawajawahi kutufunga Al Hilal. Ile mechi tulitoka draw 1-1, tukaenda kwao ndo wakatuotea bao 1, lakini tulikuwa tunacheza sisi sana kuliko wao. Wao baada ya kufunga wakaja kupaki basi. Unaelewa? Yes. Na tulifanya makosa kwa sababu hatukutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Hizi game za nyumbani na ugenini unatakiwa uwanja wako nyumbani utumie vizuri. Sasa sisi kesho tutaonesha kwa vitendo kama tuko nyumbani, ya, na tutajaza pale full house. Naomba Mungu atujalie, ingawa kesho ni siku ya kazi, lakini tujaze full house. Tutautumia vizuri uwanja wa nyumbani ili tukienda kule tusipate tabu sana. 9.9 lazima tuchukue hapa. Al Hilal anakufa hapa, TP Mazembe anakufa hapa, na huyo mwingine Mwarabu anakufa hapa. Amini maneno yangu hapa. Tunza hii clip utakuja kuniambia Cosmo.
Sawa, natunza. Save the date wanasema. Bwana, mnakwenda mkiwa mna kocha mpya Sead Ramovic mpaka sasa akiwa na timu wiki moja haipungui.
Na unadhani itakuwa ni advantage au disadvantage kwa kikosi cha Young Africans?
Hii itakuwa advantage kubwa sana kwetu Yanga. Unajua kwa nini? Unajua timu inapoleta kocha mpya, wachezaji wanajitoa sana ili kocha wapate nafasi. Mfano, umefahamu, wanashindana mazoezini, kwenye mechi performance, ili kocha amuone, ampe nafasi.
Muda wa kibwana.
Asante sana. Nataka kuja huko. Kibwana leo ataonyesha yeye nani kama atapata nafasi. Wachezaji wote ambao walikuwa hawapati nafasi, kwa mfano Faridi kama anapata nafasi leo, ataonyesha yeye nani ili kumuonyesha kocha mpya kwamba bwana, sisi tuna uwezo pia wa kucheza. Unajua ukiwa na kocha wa zamani ndio wanasema ile timu ambayo inashinda huwa haipendi kubadili sana wachezaji. Lakini kocha mpya kaja, kila mtu anataka kumuonesha uwezo wake. Utakuja kuniambia. Yaani hiyo ndio advantage kubwa sana kwa Young African katika game ya kesho. Kwamba kila mchezaji atakayepangwa anataka kujitolea zaidi ya uwezo wake ili mwalimu amuone. Wale ambao walikuwa na namba waendelee ku maintain namba zao, wale ambao walikuwa hawapati namba basi wapate namba. Kesho hatari ndugu yangu.
Hivi kuna siri gani kati ya Aziz Ki na makocha? Ujue kocha Gamondi kwa nikimfuatilia anakuwa Bennett sana na Aziz Ki. Amefika Lamovic, ni mazoezi ambayo nimeshuhudia baadhi kama mara mbili, muda wote yuko na Aziz Ki. Wanaamini nini kutoka kwa Aziz Ki?
Kuna vitu viwili. Kwanza Azizi ni mchezaji mkubwa sana. Hakuna timu yote ya Afrika ambayo haitaki kuwa na mchezaji kama Aziz Ki. Ushanifahamu? Alikuwa MVP Ivory Coast, amekuja hapa Tanzania amekuwa MVP. Unajua hawa makocha wa nje nao wanafuatilia. Hii ligi yetu ni bora, ligi namba 5 sio namba 6 kwa bora. Kwa hiyo lazima makocha nao watakuwa wanafuatilia kuona. Kwa hiyo Azizi ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kuwa na ukaribu labda kutokana na performance yake. Kwa sababu pale kaondoka Gamondi na msaidizi. Lakini benchi la ufundi lingine lipo. So labda waliomwambia kocha, bwana huyu mtu potential yake iko hivi, lakini kwa kipindi hichi mechi mbili tatu amepotea, hebu jaribu kukaa naye, ujaribu kuongea naye kujua tatizo ni nini, nini kinamsibu. Unajua mpira una mambo mengi, sio kwenye pitch tu. Mpira hata kama psychological hauko vizuri itakuathiri lazima. Kwa hiyo ukaribu ule ni kwamba mwalimu anataka kumrudisha Azizi, yule Azizi ambaye tunayemjua sisi. Yes, na anamjua Azizi mambo yake yakoje. Sasa akiona Azizi mechi mbili tatu ameharibu, lazima akae naye kwa ukaribu, ajaribu kumshauri, anaamini kwa Azizi. Hamna mtu ambaye haamini kwa Azizi. Hata kama ataboronga mechi tatu nne, lakini kuna nafasi atapata, Azizi atakufanyia kitu ambacho kitakupa furaha.
CV ya kocha huwa umeipokeaje? Anasema kocha mechi 6 amedraw mechi 4, amefungwa 2. Pengine hii kwa wanayanga inakuwaje?
Nabi alikuja hapa wakati anakuwa kocha wa Yanga, alitoka Al Merrikh, alifukuzwa. Yaani alitimuliwa kwamba kafanya vibaya, akaboronga, akatimuliwa Nabi. Sawa? Huyu wanakuambia mechi 6 kashinda, kasi ka draw 4, kafungwa 2. Anasema ka draw 2 si kafungwa 4.
Kafungwa 4, ka draw 2.
Umeelewa? South Africa. Lakini mwaka jana huyu mwalimu last season amepeleka timu inasikia imeishia nafasi ya 6 sijui ni ya 8. Wakati kuna yuko na kina Mamelodi kina nani imeishia nafasi ya 6 mwaka jana. Mwaka huu huyu mwalimu hajafukuzwa, yeye mwenyewe ameresign baada ya kuona timu kwa sababu imefanya vizuri imefika nafasi ya 6, wale magiant wakubwa wakawa wamechukua wachezaji. Yeye nasikia na management akamwambia, jamani mimi sitaki kuuza na mchezaji wangu mmoja, hebu lindeni hawa ili mwakani tufanye vizuri. Wao wameuza wachezaji. Wachezaji ambao walikuwa wanategemea key players wameondoka. Unataka afanye nini? Kaona mechi 6 hizi kufanya vibaya, kama ku resign. Yaani ndio kocha ambaye anajitambua. So sio kocha mbaya, ila alikuwa hana wachezaji. Mwaka jana alikuwa na wachezaji, amemaliza katika nafasi nzuri wakati timu alikuta iko chini. Lakini amemaliza katika nafasi nzuri. Hii timu yake umeiona imecheza na Yanga katika mashindano ya Toyota. Kama unafuatilia. Yes, walicheza na Yanga, waangalie wale watu walikuwa wako vizuri kabisa kimbinu. Tuliwafunga hivyo hivyo tu, lakini walikuwa wazuri. Wale tuliwafunga goli chache kuliko hata Kaizer Chiefs.
Kwenye pre-season.
Yes, kwenye pre-season. Galaxy sisi tumewafunga goli chache, lakini nani hawa wa Nabia, nani Kaizer Chiefs? Tumepiga goli 4 bila. So ni kocha mzuri, kudraw hivi. Hebu nikwambie, hivi Man City kishafunga mechi ngapi?
4.
5 mfululizo. Kwa hiyo Guardiola hajui. Leo Guardiola akitoka anaweza kusema kwamba eti leo huyo kocha mmemchukua katoka timu ambayo imefungwa goli 5 michezo katika michezo mitano imefungwa mfululizo.
Man City wamefungwa mechi 5 mfululizo, kocha yupo.
Kocha Guardiola Yanga tu usinipeleke kwingine Cosmo.
Yanga mechi 2 tu kocha yupo.
Hatuko huko, hatuzungumzii maswala kocha akaondoka. Yanga haikumuondoa kocha kwa sababu ya kufungwa mechi mbili. Hata Yanga kuna vitu vingine viko nje ya panzia. Umeona maana kocha kaondoka. Nidhamu ya wachezaji na vitu kama hivyo. Unajua kocha ni baba. Sasa kama unaachia tu watu wanafanya wanavyotaka, hapana. Kwa hiyo najibu hoja yako kwamba eti kwa sababu huyu mechi 6 kafungwa 4 ka draw 2 sio kocha.
Guardiola kafungwa mechi 5 mfululizo. Naye tunasemaje leo atoke Guardiola aje Yanga? Afu tuseme huyo sio kocha kafungwa mechi 5 mfululizo. Haiwezekani. Huo ni mpira, mpira nao una mambo yake. Mpira ni mchezo wa kikatili sana. Yes.
Haya, sawa. Umeshindwa kuniambia mambo ya chini ya kapeti.
Siwezi kusema hapa.
Ya Gamondi. Sasa yashatoka.
Ya Gamondi. Ukiweka off mic nitakwambia.
Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, tumezungumza na captain hapa kuhusiana na mchezo wa kesho. Lakini pia yeye alimpokea vipi kocha Sead Ramovic ambaye kesho mchezo wake wa kwanza kabisa wa klabu bingwa dhidi ya Al Hilal anakwenda kuonyesha mbinu gani ndani ya Benjamin Pare Mkapa. Hii ni Bwigane TV, hakikisha unadondosha comment hapo, subscribe na kulike. Langu jina Cosma Constantino CEO. Picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Ulugu. Karibu.